Kenya ingali inakabiliana na mzigo unaotokana na maambukizi ya virusi vya Ukimwi licha ya kiasi kikubwa cha uwekezaji katika afya ya umma. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya, zaidi ya watu 50,000 wanaoishi na virusi vya Ukimwi hufariki kila mwaka, huku takwimu zikionyesha kwamba asilimia 15 ya vifo hivyo miongoni mwa watu wazima hutokana na magonjwa yanayoambatana na Ukimwi. Akizungumza wakati wa uzinduzi ama wa kuzindua mwongozo wa kitaifa wa kukabiliana na tishio la virusi vya Ukimwi, katibu wa mipango katika Wizara ya Afya Rashid Aman amesema kwamba HIV ingali kuwa changamoto kubwa katika afya ya umma.
Ladies and gentlemen, it's my great pleasure to launch the HIV ART Treatment Guidelines.
Wapi makofi tafadhali?
While Kenya has made great progress towards achieving 90-90-90 global targets, we acknowledge that we still have a long journey to go, as HIV still poses a major public health and developmental challenge. We cannot afford to be complacent and let our guard down. Through the current HIV/AIDS strategic framework, we have a clear outline on how we can reduce new HIV infections by 75% and AIDS-related deaths by 25%. The framework also provides for a strategic multi-sectoral response towards achieving the epidemic control and aims for a significant increase in domestic financing of the HIV response by 2019.